Unaambiwa shati na vala jana la gari nimebadili. Heshima yako inaenda wapi? Heshimu Mungu baada ya dini. Huyu alikuwa anaitwa Mwana FA. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills, Nodomills, Nodo Mills, au sio? Unyama anakuwa ni mwingi sana, japokuwa dada fulani wakali wananiita mtu na sauti yake. Inawezekana kajisifia, lakini swali ni moja tu, yanakuhusu. Kama yakuhusu mwanangu navunga, kama kijatokea kitu kingine chochote kile. Karibu sana katika Street Upcoming hapa nakuja kwako kila siku kupitia hapa hapa kupitia CMB Bright. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Leo nipo katika area ya kwa Mama Zakaria Mwananyamala hapo. Tumekuja kumtembelea msanii ajulikana kwa jina la Makopakopa, au sio bwana? Huyu ni mwimba singeli. Usisahau kudondosha comment yako, kulike na kusubscribe ili unyama uweze kuwa mwingi sana. Bwana, twende tukapigania story mbili tatu tuweze kujua jamaa singeli inaweza kulipa kweli, ataweza kufanya vizuri kama waimba singeli wengine. Twende katika kitaa chake hapa kwa Mama Zakaria. Hii ni Street Upcoming. Karibu sana mtazamaji wa Street Upcoming, kama nilivyokuambia nipo katika mitaa ya Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Tumeweza kumfuata msanii wa singeli ajulikana kwa jina la Makopakopa. Bwana, nipo katika mitaa yake hapa. Tutaweza kupiga naye story mbili tatu tuweze kumsikia yeye mwenyewe ana lipi la kuongea na kuzungumza na mashabiki wa mziki wa singeli. Wanauonaje mashabiki wa mziki wa singeli? Bwana, inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Sana.
Sana tu.
Harakati ni vipi?
Ah, harakati good hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Hapa ndo mazingira yako ya kazi nini, sio?
Hapa ndo home yani.
Au sio? Bwana Makopakopa, tuanzie hapo kwenye jina kwanza. Makopakopa, ulifikiria nini mpaka kujiita Makopakopa? Maana yake jina kama geni sana, alafu jina la kibabe kweli.
Ah, hilo jina sio kama nilitoa mimi, ila kuna wanangu ambao ndo walinipa jina hilo. Kutokana ni mtu ambaye napenda sana kuzungumzia mapenzi kwenye mziki wangu.
Hivi kumbe hadi singeli mwanangu ashikaji azungumziaga mapenzi sana, analia sana kwenye singeli.
Ya. Singeli ni kama Bongo Flava pinchi tu. Kwa hiyo ipo hivyo yani, na ndio maana ni mimi napenda ni sana kuzungumzia mapenzi. Na ndio maana wakaniita jina Makopakopa.
Mtupe mwanangu hiyo singeli ya mapenzi kwa tufungulie kipindi rasmi hapa tu enjoy kidogo.
Alright, ungejua mimi nachukia mambo unafanya mama, taratibu utaniua, unataka nidanganya na mimi sina tamaa. Alright, ungejua mimi nachukia mambo unafanya mama, taratibu utaniua, unataka nidanganya na mimi sina tamaa. Nimegundua we ni mbili kasoro, na yako sio njema ni ya kunitoa roho. Kurudi kwako ni giza totoro, vitamu wale na nije kula viporo.
Nakubali baba, unyama mwingi sana. Nimepandisha mizuka sio?
Ya.
Kwa nini uimbaji wa singeli wengi asilimia kubwa ni wanapenda sana kuimba hivyo, unalia sana?
Ah, hamna tu, ni jinsi ambavyo yani unaangalia kwanza sometime yani jamii inataka nini, au muziki wa singeli ambao yani kutokana na muziki wetu sisi ni yani watu wanaamini kwamba ni wa uswahilini sana. Kwa hiyo yani kuna mtu mwingine anaweza akatafuta idea labda akaimba mapenzi, akaimba kitu chochote kile, ili mradi tu jamii au uswahilini aipokee vizuri hiyo nyimbo.
Kwa hiyo katika uimbaji huo alafu nimeona kama wasanii watatu wanne watano hivi wanapita njia kama hizo. Uone kama hivi kufananishana na kopo sio kama jambo zuri kwa mimi jinsi ninavyoona. Au wewe unaonaje?
Ni sio jambo zuri, na ndio maana hata mwenyewe kwa sasa hivi au kwa wakati huu kwamba ni kinachoangalia ni sio mapenzi sana, uimbe mapenzi sana, japokuwa ni sauti inaweza ikashawishi, ni kama ni sauti ipo kwenye mapenzi, lakini unakuta
Kama bongo flava fulani hivi mapenzi.
unazungumzia kitu chengine tofauti. Ndio inavyokuwa kwamba ni sasa hivi muziki wa Singeli umekuwa juu. Umekuwa juu. Kwa hiyo ni sio kuimba mapenzi tu, mapenzi tu. Kwa hiyo lazima uchange kutokana nani hata mashabiki wenyewe ndo wanachokitaka hiko. Kwamba una change, unaenda huku, unaimba hiki, unaimba hiki, ndio hivyo yani.
Hivi kwa design hiyo mnavyoimba, kwa sababu inavyoonekana ni kitaani inavyoonekana onekana, yaani mziki wa singeli asilimia kubwa wanaopenda ile masela sana au wauni wauni sana. Hivyo jinsi unavyoimba wauni kweli huaga wanazipokea design hizo singeli?
Ah, inategemea yani. Kutokana kuna mtu mwingine anapenda labda singeli laza, kuna mtu mwingine anapenda labda singeli michano, kuna mtu mwingine hapendi singeli kabisa. Yani
Nitofautishie singeli laza na hiyo singeli michano zinakuwaje?
singeli michano ni kwamba ni yani mtu yani kama yani ni mziki ambao una pinchi sana yani. Mziki ambao ni ukipigwa hapo naweza nikasema ni mzuka makelele.
Mpige.
Kwa hiyo kwako ndio muziki gani huo?
Ni muziki taratibu, yani hata wewe unaweza ukakaa labda una stress zako ukakaa unasikiliza na ukaielewa.
Ndio inaitwa Singeli Laza.
Hiyo ndo singeli laza. Yeah.
Katika kazi ambazo unafanya za Singeli, mwitikio ukoje katika mitaa yako ambayo unaweza kufanya kazi? Washikaji wanawezaje kujumuisha kazi yako na kazi yako ya muziki? Wanaotofautisha vipi kazi yako?
Kwa mimi ninavyoona, yani hakuna kipingamizi chochote kutokana nani support ipo, japokuwa ni mwenyewe ndo sina uwezo yani wa kufika kiwango cha juu, lakini support ipo kimtaani, wananichukulia ni vizuri sana, wanapokea kazi zangu.
Au sio? Una kazi kama ngapi ambazo ushaziachia katika kitaa au ngapi ambazo ushaweza kurekodi bado hujaweza kuziachia?
Zipo kazi kama nne. Kama nne.
Ipi na ipi hiyo?
Hiyo sijamalizana na wewe, nimetulia, siogopi kuasilika, pamoja na kicheche.
Hizo zote hamna hata msanii hata mmoja ambaye ameweza kushirikiana, amefanya mwenyewe zote.
Hizo zote mwenyewe nimefanya.
Wewe anakuwaje?
Kama kawa sana tu.
Sana. Unaitwa nani? Wewe umekaa kinyonge mwana.
Amna, naitwa Tariki.
Tariki. Bwana Tariki, wewe unaishi naye Makopakopa hapa kitaani. Ni mshikaji wa aina gani mnavyoenda kuishi naye hapa kitaa?
Fresh tu, naishi nao vizuri tu. Siku ya kwanza natoka Songea na kuja huku. Nikasikia tu Makopakopa anaimba, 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 anaimba. Nikachukua nikamwambia wewe niazime flash niweke kwenye redio. Nimchukua flash nimeweka kwenye redio. Nikajua ndugu yangu kumbe ana kipaji kizuri. Nikiingia upande wa pili huku na ndugu yangu ana kipaji kizuri. Nikasema hamna noma, nitawasupport na mimi watanisapoti, ndio vile tena.
Kazi zake ambazo anazozifanya, unazizungumziaje? Au uwezo wake unauzungumziaje kwa ujumla?
Ana uwezo mzuri tu, ila sema akipata, yani akipata wale wanaosimamia wale, ataimba vizuri tu na atafanya vizuri.
Kwa hiyo Makopakopa mpaka dakika hii management huna ndugu yangu.
Yani sio management una, yani kupata management ambaye yani upo serious na muziki kwa wakati huu, yani kwangu mimi na sio kwangu mimi tu, hata kwa wasanii wengine ni vigumu sana kupata.
Unawezaje kutofautisha katika kazi yako ya kawaida ambayo inaweza kuingiza kipato na kazi yako ya muziki? Unazitofautishaje hizo kazi?
Utofauti upo kutoka nani kazi yangu ya kawaida, yani mimi kama mimi ndo napambana ili mradi niweze mwenyewe kusurvive katika muziki wangu. Ila kitu kikubwa ambacho naamini yani kwamba na mimi ndo malengo yangu ni muziki. Yani nimeweka asilimia nyingi sana kwenye muziki kwamba ndo hiyo kipato changu, hiyo ndo maisha yangu. Yeah.
Aha, bwana Makopakopa, katika social media hizi unavyotazama kuna TikTok, kuna Instagram, lakini platform kubwa imeweza kutokea kama TikTok inaweza kusupport sana vipaji ambavyo vichanga. Mtu hata hajulikani lakini akiachia ngoma yake kuna shanga kazi zinaenda. Wewe umewezaje kutumia platform kama hiyo hapo kuweza kuposti kazi zako na mwitikio ukoje? Au kama hujaweza kuposti shida nini labda inafanya mpaka unakwama kufanya kitu kama hicho?
Hamna shida, sio kwamba sijawahi kuposti, nimewahi kuposti na watu walipokea vizuri tu video yangu.
Kwa hiyo account ya TikTok unayo?
Nayo.
Mwitikio wa watu ulikuwaje yani? Watu walisema bwana endelea kutoa kazi au kimya kilikuwepo kingi?
Hamna, kimya kikuwepo kingi. Kwamba ni kila nachofanya ni support ipo kweli, support. Ila ndo yani ninapofeli ambapo na mwenyewe yani naona pananifilisha ni kwenye management tu. Naamini yani kama nitapata management basi nitafanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo hujaweza kupambana kupambania kipaji chako kwa namna yoyote ile kwamba bwana mimi ndio nafanya kazi lakini na struggle kupambania kipaji changu, nimtafute meneja yoyote ambaye tuko yani jambo letu moja tuweze kulisimamia mpaka dakika hii.
Ndio maana nikakwambia ni management, kumpata management ambayo upo serious na muziki kwa sasa hivi yani kwangu na kwa wasanii wengine ambao underground ni ngumu sana bro.
Au sio?
Yeah.
Kupitia social media hizi tofauti tofauti tunaweza kuona baadhi ya media wanaweza kuposti zile kuposti aina ya mashindano ambayo watu wanaweza kufanya mashindano tofauti tofauti. Wewe ukisikiaga design kama zile pale za challenge au mashindano ambayo za kuyatoa media tofauti tofauti, huwaga unachukua reaction gani kwenda kusupport kuonesha kipaji chako? Au ishai kutokea kwako kuelekea katika zile hizo nili hizo competition?
Nachukua hapana, sijabahatika.
Kwa nini? Kwa sababu hizo ndio fursa zenyewe ambazo zinaweza kufanya wewe uweze kuonekana na kuonyesha kipaji chako.
Ni kweli, lakini yani unakuta mambo ni mengi kutoka nani, unaweza kukuta ndio unaziona, lakini unakuta muda labda unabana.
Unaona, yani katika michanganyiko kama hiyo yani. Kuhusu swala kama kazi, unajua. Ili mradi yani kazi tunafanya, ili mradi sio kama kwa nyimbo tu, kwanza tu survive pia si wenyewe kupata mdomo kuingia kinywani, alafu pia yani hiyo hiyo ujichange yani ili ukatoe kitu. Maana hata kuna kutoa kitu kizuri, huwezi ukatoa kitu kizuri kwa bei ya kawaida yani. Yani lazima utumie gharama. Na ndo ninavyoamini mimi. Kwa hiyo yani kwa wasanii kama sisi wa Singeli ambao underground inatupa wakati mgumu kwa kweli.
Nyumbani vipi? Wanajua kipaji ambacho nacho?
Nyumbani haina shida, wanajua vizuri na nashukuru yani hakuna gozigozi, hakuna chochote yani walipojua tu kwamba ni mwanetu bwana yupo hivi, basi walilipokea swala hilo kwamba ni nyumbani hamna shida kabisa.
Imezoeleka na inavyoonekana kwamba wasanii wa Singeli wanakuwa wauni sana, washikaji zao wauni sana. Kwa upande wako ikoje?
Hapana, mimi nahisi yani ni akili tu ya mtu mwenyewe. Sidhani kama mimi unavyoniona mimi sio mtu wao wauni, sio mtu wa kiuni, yani nipo kawaida tu yani. Yani kwa hiyo mimi nafanya singeli lakini sina marafiki wauni na wala hata mwenyewe sio muuni. Ila tu hizo ni fikra za watu na pia hata hao watu wanaofanya mambo ni akili yao.
Msanii gani wa Singeli ambaye aliku inspire wewe mpaka ukaamua uingie kwenye Singeli, yani ukasema da, huyu jamaa anajua, ngoja na mimi nifanye Singeli? Nani msanii gani?
Ni Msomali.
Somali. Una kazi zake zote ambazo unazijua kichwani kwako mwanangu, tupe hata kidogo.
Kazi zake ninazo vizuri.
Mtupe kidogo tu.
Hajicho halina pazia nayaona nayapuzia, ukinikimbia kesho na kupandishia mizuka, mizuka, mizuka. Na tena jana umemtuma popo wazunguke na nyumba juzi, ukachota mchanga pembezoni ya nyumba yangu, na umelizua jini lizuzue kichwa mama.
Unyama. Haya bwana, mtazamaji wa Street Upcoming, kama ulivyoona niko na washikaji zangu nimeweza kupiga story tofauti tofauti, Makopakopa pamoja na mwanangu Idrisa, sio? Idrisa Na mwanangu Idrisa Melody.
Melody.
Umeweza kuelewa na umeweza kuwasikia kile ambacho umeweza kuzungumza kupitia hapa hapa CMB Bright Online TV. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia ili unyama uweze kuwa mwingi sana. Mimi naitwa Nodo Mills, NODO MILLS. Unyama unakuwa ni mwingi sana, japokuwa dada fulani wakali wananiita mtu na sauti yake. Zakaka jisifie, swali ni moja tu yanakuhusu. Kama yakuhusu mwanangu unavunga yani, kama kijatokea kitu chochote kile. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia ili unyama ni mwingi. Bonyeza alama ya kengele hiyo hapo ili uweze kupata notification zetu kupitia CMB Bright Online TV. Binafsi sina la ziada. Ciao.